Jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, kila mmoja katika wao wawili hawa wapigeni mijeledi 100. Sio jambo dogo hilo, sio? Lakini hawapigwi tu. Sikiliza, Mungu anasema wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah. Usianze kuingia upole, itakuwaje, ita nini? Hapana, huruma, upole, sympathy hakuna katika amri ya Mungu katika dini yake. Kisha Mungu anasema fanyeni hilo in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kama wewe ni mu'min kweli, usione huruma katika hiyo hukumu, lazima isimamishwe. Sasa kuna sheria za Kiislamu zinatawala, kuna dola ya Kiislamu, hakuna. Haya ni masala thanawia, mimi nazungumza ile hukumu. Kisha Mungu anasema na washuhudie adhabu ya hawa wawili hawa wazinifu, adhabahuma taifatun minal mu'minin, kundi la waumini wawe mashahidi wakitizama wanavyotiwa mboko mijeledi. Hawa wazinifu ni wale ambao mwanamke hajaolewa, mwanaume hajaoa. Ikiwa ni watu wako ndani ya ndoa, waliyadhu billah, hukumu tukirejea kwa marji wetu ni kupigwa mawe mpaka kufa. Haya, mtu aliyeoa na mwanamke ambaye ameolewa, kuzini sasa hivi ni jambo la kawaida, si la kawaida? La kawaida. Hizi hukumu ndo zinazoitwa ziko kinyume na haki za binadamu. Yaani watu wamekubaliana kwa khiari yao, mwanamke amekubali na mwanamke amekubali kwa khiari yake, hajalazimishwa, hakuna ubakaji. Nyie mnawahukumu kwa nini? Nataka tuelewe dunia inatupeleka wapi jamaa. Inataka kutuambia ni dhulma kwa watu wazima wawili walokubaliana waende faragha, wafanye tendo la ngono, hakuna ubakaji pale. Ni dhulma kuwaadhibu kwa sababu wako huru.